Yes, mambo vipi? Jonathan Sowah amesajiliwa kwenye kikosi cha Simba kwa miaka 2 akitokea Singida Black Stars. Jonathan Sowah tunafahamu uwezo wake akiwa uwanjani kasha prove baada tu kuja Singida Black Stars, umeona nini amefanya. Kwa maana hiyo nasema moja ya usajili bora ambao Simba ameufanya kwa Jonathan Sowah. Na kitendo cha kusajiliwa Jonathan Sowah, nimeona Ateba anaenda USM Alger ili kumpisha Jonathan Sowah. Nilisema muda mrefu na sasa hivi mtakuwa mnaamini nini ninachokisema. Nilisema Simba ili wafanye vizuri wanahitaji type ya Mayele, wanahitaji type ya Jonathan Sowah, mshambuliaji ambaye hakai sehemu moja, mshambuliaji ambaye ana uchu wa magoli, mshambuliaji ambaye ni mwepesi. Nilisema hivyo na hatimaye Simba amefanya nilichokitabiri. Jonathan Sowah ametua. Mara ya kwanza wakati natoa taarifa za Jonathan Sowah kutua Simba, kulikuwa na maneno mengi sana, watu waliniziaki sana, watu waliongea wanaoyajua. Watu waliniambia wewe ni muongo, lakini mimi sikujali hiyo, kwa sababu nilijua na nilipata taarifa kwamba Jonathan Sowah anasajiliwa Simba. Hatimaye amesajiliwa, na naamini Jonathan Sowah atakuwa anaweza akaja kuwa ndo mfungaji bora wa msimu unaokuja. Yaani naamini hivyo, Jonathan Sowah atakuwa mfungaji bora wa msimu unaokuja kutokana na ubora wake wa Jonathan Sowah wa kufunga. Na ukizingatia Simba wana wachezaji ambao wanaweza kupika, yani kumtengezea nafasi za kushinda, assist inamaanisha. Kwa maana naiona nafasi ya Jonathan Sowah, naiona nafasi ya Jonathan Sowah kwa mfungaji bora wa ligi ya NBC msimu unaokuja. Na kiukweli Simba hii ya sasa hivi inayosajiliwa sasa hivi, naamini hii ndio Simba ya makombe. Naamini hii Simba ndio italeta ushindani mkubwa. Na naamini Simba hii ndio inaweza kuchukua ubingwa wa NBC msimu unaokuja. Na naamini ndio Simba hii itaweza kufika mbali CAF Champions League. Kwa nini? Safari hii Simba wamesajili wachezaji ambao tayari washa prove kwenye michuano ya CAF Champions League. Ukizungumzia Karim Diarra kasha prove. Jonathan Sowah sio mgeni. Alassane Kante sio mgeni, anatoka kwenye ligi kubwa Tunisia. Unaweza kuona Simba wamejaribu kusajili wachezaji ambao wana profile kubwa na vile vile wana uwezo ushindani. Kwa maana hiyo kumtoa mtu kama huyu nani huyu beki wao huyu anayezingua, wamemtoa Chemalon, wanasajili mabeki ambao wana hadhi kubwa, wana quality kubwa. Kwa maana mimi naamini ni nafasi ya sasa hivi Simba kufanya vizuri, na ndio kiu ya mashabiki wa Simba sasa hivi inaenda kutimia ya kuwa mabingwa wa NBC kabisa. Simba hii ni ya moto, Simba hii itakuwa bora. Sitoshangaa kumuona Simba anafika nusu finali CAF Champions League. Sitoshangaa kumuona Simba anachukua kombe ya NBC kwa quality na wachezaji ambao wamewasajili. Kwa maana hiyo pongezi mimi nawapa viongozi wa Simba kwa kupambana na kumpata striker Jonathan Sowah. Yaani Jonathan Sowah huwezi kumfananisha na Leonel Ateba hata Mukwala. Yaani huwezi kufananisha kabisa. Yaani Mukwala, Ateba hawezi kumzidi Jonathan Sowah kabisa. Quality ya Jonathan Sowah ni kubwa, ana uwezo mkubwa. Ni mchezaji ambaye ukiacha kufunga bado ana ushawishi wa kupambana, kukaba, kurudi nyuma, kukaba. Kiukweli ni complete striker. Kwa maana kwangu mimi nawapongeza Simba. Mmefanya usajili wa kiume, imewatoka pesa ndefu, lakini ndio usajili unaotakiwa huo wa kiume. Yaani mngemkosa Jonathan Sowah, nilitamani mungekuwa na Fiston Kalala Mayele. Hawa ni type ya wachezaji ambao wanacheza ligi yoyote hapa Afrika, timu yoyote hapa Afrika. Kwa hiyo kwa bibi, pongezi kwa Simba. Mimi nawapongeza Simba. Na kuna usajili mwingine bado hujakamilika wa Simba, tishio vile vile. Anakuja beki ambaye anacheza ligi ya Saudi Arabia huko. Hiyo ndio tayari. Mwarabu huyo.
Anakuja pale kuzima beki. Kwa maana Simba, yes, pongezi kubwa sana. Mmestahili kupewa pongezi kwa kumpata Jonathan Sowah. Huo ndio ukweli. Hakuna kwenye ligi hii sasa hivi unaweza kumfananisha Jonathan Sowah. Yaani Jonathan Sowah ni hatari.